Iko Nini
Iko Nini
episode 24. Na leo tuko na special guest ndani ya nyumba.
In the building.
Si ubongaga tu juu yake, tunamwitanga the lawyer, unajua.
Eh,
Joy.
Iko nini?
Iko Nini?
Iko poa.
karibu.
So kwanza nini, tunajua officially unajulikana kama Joe Amisi, lakini kwa seka sisi wale wanakujua outside the law circles pia tunakujua kama DJ Joey.
Yeah. Yeah.
Bado una DJ ama uliweka?
Ah, hiyo niliweka sort of aside juu nilirudi kama nimeingia tu law kabisa, with miguu zote mbili. So it's hard to balance the two.
Oh.
Uko kotini, uko wapi, uko wapi, meetings.
Yeah. Yeah, ukitry kuwa senior counsel,
Then unajaribu lakini senior counsel takes time.
Sinajua nachokiki ni mabuda tu.
Ni mabuda ndio anatoboanga huko.
Inachukua miaka ngapi?
You need to at least have, I think ni zile 15 years or so of practice.
So tutakuwa tukibonga na Joy juu ya stories za law, but before hapo kama kawaida tunaanza na shoutouts. So kuna Bidan. Bidan I think ni ule Bidan, kuna Bidan fulani yoga best yetu atoka wasaiza Kajiado, sijui kwa namjuaga, ni farmer mbaya na ni hip hop head na ni farmer waga, iko na goats, iko na nini zinaitwa kondoo, iko na ng'ombe, unajua ni Masai pure.
Yeah. Okay. Makondo, oh. Kazini yangu fulani pia, kuna kazini yangu anatrai kunivuta hiyo area ya Kajiado huko hivyo, mabiz fulani, farming.
Oh, nafaa kubonga na Mr. Bidan. I think ni huyo Bidan. But wacha kama si wewe, kama ni Bidan tofauti utabaki umetuambia. Kuna msanajiita Bakari E, alafu Kibet Joram.
Umetushtua.
Kibet Joram anasema show me nice.
Bakari inanisaundi msee wa TZ.
Bakari E.
Yeah, inanisaidia mtu wa Tanzania. Vipi mtu wangu, inakuaje?
So kuna huyo. Alafu ukiona Joy iko hapa leo tutakuwa tukidiscuss story na the Film and Plays Act, si ndio?
Film and Stage Plays Act.
Yeah, Stage Plays Act. Na tutakuwa tukidiscuss resignation ya mzee mwenyewe, Deputy Jesus Ezekiel Mutua.
Yeah.
But before that nataka at least tubonge juu ya vitu kadhaa zile zina happen. Olympics imeisha, tutabonga juu Olympics, lakini before that wacha tubonge juu ya kamsee. Messi. Messi finally ametoka Barcelona, ameenda PSG.
Barcelona, yeah.
Alifanya ile press conference yake, alikuwa emotional sana. Alafu akamseka anaitwa nani? Kamseka anaitwa nani? Akamseka ameenda Man City. Anaitwa nani msee? Huyu msee ameenda Man City majuzi. Aya, Aston Villa, Grealish.
Grealish.
Grealish yuko ati pia alikuwa as emotional as Messi as I left Aston Villa. Tuache ujinga.
Yes, kuona.
Yeah.
Anasema hivyo.
Yeah, alisema hivyo. Jomba kashindwa like no. Zi. Ile Messi ile ni ya ile ni loss, like it's ni kama mtu amekufa kwa familia for Messi, because that's all Messi has known.
Yeah.
Najua. So Grealish maybe amekuwa Aston Villa all his life, lakini hatuwezi compare na Messi.
Yeah.
Si ndio? Because memories za Messi ile place.
It's not comparable at all.
Memories zote za Messi zilikuwa nazo Barcelona.
Ai, Barcelona.
Kwanza waga mtu wa timu gani?
Mimi hata naogopa kusema.
Sema tu.
Mimi mso Arsenal.
Yaani si wote ni Arsenal. Yaani
Real recognize real.
kila mtu kuja hii place apendi happiness. Because unajua Friday tunaanza kulia, unajua hivyo? Leo usiku ni kuanza, watu wanaanza kulia. Hakuna ati sijui nini ama nini. Arsenal ni timu moja ya ajabu sana. So si wote ni mafans wa Arsenal.
Yeah.
Lakini to go back to Messi. So greatest memory ya Messi?
Turudi tu hapo. Ai, Messi sasa hapo umeniuliza swali ngumu. Almost everything.
Because mimi ni pain, mimi najua tu zile pain zake. Arsenal versus Barcelona. Hizo ni ma memory kibao. Kama sitakwambia sijai support Messi ile time alikuwa Barcelona. Sasa hizi vile ameenda PSG, mimi ni rafiki na yeye.
At least.
Kwa sababu tuko Champions League, hakuna kitu anaweza niduia. Sasa hizi mimi ni Messi fan mbaya.
Ai, Messi.
Alafu pia alishinda nini, si ndio? Alishinda international.
International, yeah.
So fikiria Messi.
Mi personally nilikuwa naona almost everything that jamaa akishika tu ball, almost everything is a memorable moment.
Yeah.
Wacha hata kufunga bao vile anachenga watu,
Yeah. Yeah.
Yeah.
it's just like almost everything is
Yeah, at PSG. Okay, Zach, favorite memory?
Zangu za Messi probably would have nothing to do with him per se.
Yeah. Yeah.
Like it's him for me, but Google Roy Hodgson Messi compilation.
Yeah. Yeah. Yeah.
Huyo commentator aliko, yani nilikuwa nachukua hizo clip na kaa nazo ndio nizisikie vile juu Messi akifunga bao huyo msee hui describe ni kaa sijui.
Yeah.
So mi watch tu ma compilations za Messi na Roy Hodgson.
Yeah. Huu Roy Hodgson moja nini? Huu alikuwa coach.
I think so.
Yeah.
I probably, yeah, probably.
Oh. So zile nikawa alikuwa namuita na react tu.
Zi ye huwaga ana commentate na nini inaitwaje, US,
Eh. Oh.
La Liga, ile channel inadu US. I think waga ni one of these, unakumbuka burungo fulani ulikuwa unatry kuni, sio ulikuwa unani introduce hizi za Uarabuni, hizi madish kubwa, what's that, Bean Spot?
Eh. Oh, Bean Spot.
I think iko kwa Bean Spot, yeah.
Eh. Oh, lakini that basi na think jina ndio na confuse because Roy Hodgson ni coach. Roy Hodgson ni coach. Coach bado I think bado iko active ama Roy Hodgson yule coach ama ndio alikuwa msee wa, oh, ina make sense.
Hai,
Kale kamse maybe
Ndio ule msee alikuwa Tottenham kitambo. Eh, huo ndio Roy Hodgson. Okay, sawa, ina make sense. Lakini in the process wacha niangalie.
Messi.
Wacha niangalie. Oh, Z, huyu bado ni coach huyu. Wacha nione. He's an English football manager and a former player. He's managed in any teams, coached Crystal Palace till 2021. Yame retire majuzi. I think unamconfuse na ule mse wa Tottenham.
Okay, Roy Hudson, hiyo ni Roy Hudson or something.
Roy Hodgson.
Let's see, yeah.
Acha tuone kama kuna Roy Hodgson.
Just
Inaweza kuwa Roy Hodgson, naona ni footballer who currently, yes, commentator on beIN Sports ni Ray Hudson.
Ray Hudson.
Ray Hudson. Ah, Ray Hudson, yeah.
Ray Hudson.
So mi nikiwatchingi compilation zake za Messi, kwanza saa ile wana terrorize nini Real, zi waga, yeah, teams, but saa zile games za Real na Barcelona, mse waga na describe mabao za Messi.
Team. Yeah. Yeah. Za Real. Inakunaice mbaya.
Hey, waga inani nice juu kuna mabao zingine, sijui kama unakumbuka game fulani, El Clasico fulani, walikuwa, I think mpaka kuna mse alipewa nani, Ramos, kama kawaida alipewa red, and then ilikuwaga ni 1-0 to Real, ikaenda to 1-1, ikaenda 2-1 to Real, ikaenda 2-2, and then last minute ikaisha 3-2.
Alafu ikaisha 3-2. Ini alishikilia shati hivi, I think.
I think
The iconic.
hiyo game ukisikiza commentary ya huyo msee unaweza yeah.
Yeah. Oh, Roy Hodgson. So at least because raia za Kenya zinakuwa obsessed na Peter Drury. So inaka Zack on his side ni Roy Hodgson.
Hiyo
Nilikuwaga ni huyo msee mpaka nilikuwa nikiproduce show, ma commentaries mingi za La Liga nilikuwa naeka huyo msee mpaka wazee walikuwa wameboeka na mimi, 'cause mi hupenda tu vile yeye udescribe nini mabao.
Yeah, okay. Because me vile tu nimesema Messi kwangu ana represent pain. Najua like so much pain that the day that aliquit Barcelona alikuwa anafaa kucall Arsenal.
Yeah.
Asema ni aje. Ile uchungu nishapatia, wacheni nikuje tu at least niwafurahishe kidogo ndio ni retire.
ingeingia huko asaidiane kidogo.
Tusaidie kidogo. Unakumbuka zile vitu unasema tulia.
Ah,
Both home and away. Like the only victory tuko nayo against huo msee ni ile 2-1 tuliwachapaga tukiwa home.
si poa.
Yeah.
Ile nani Van Persie aliscore bao ingine ya ajabu, alafu pia Arshavin. Nakumbuka hiyo tukiwachapa 2-1.
2-1, yeah.
Alafu tukaenda kwao Camp Nou. Nani akapatiwa red. Juu hakusikia whistle RVP.
Yes.
Nilichukia hiyo siku, ndio sasa officially nilichukia Barcelona. Na ukichukia Barcelona lazima uchukie Messi. Sasa sikuwa nataka stories za Messi.
Messi.
Hata kuna msanii anaitwa Gashanja, ube wa best yetu, friend of the show, alikuwa anauliza ati kuna vile Messi akikuja Arsenal kuna shida.
Yeah.
Nikola zi wacha akuje.
Come to
Jones ametupatia pain lakini si unajua.
Yeah.
sana.
But sasa mnafikiria Champions League PSG wanaweza shinda?
Na Pochettino nafikiri wanaweza 'cause there was something about PSG with Champions League.
Ashaifika final na ile timu ya ajabu.
Walikuwa yani nikaa Man City, nikaa wako na kasi fulani. Waga,
Plus walifika ile final ingine.
yeah.
Sio sema ati most teams hazishindagi ile whatever, like the first time. Sio ilikuwa the first time walifika.
The first time. Yeah.
But so that's why Man City wangeshinda. Everything was against Man City. So wanaona wakishinda?
Ah, mimi najua Champions League kama ina Arsenal.
Hauna shughuli. Unaangalia tu makesi kwa nazo.
Naangalia vitu zingine tu hapo yani.
Yeah.
So yeah.
Yeah, but I think wako na chance. I think so, yeah.
Yeah, because that front three is a problem.
Yeah, it's a problem.
It's a problem.
Yeah.
Because even if they're having a bad day, just defenders going into a game knowing we're going to deal with these three is enough.
Yeah.
But maybe I think there's one manager ule hiyo front three bado anaweza struggle nayo, anaitwa Mikel Arteta.
It's enough to
Mikel Arteta. Yeah, Arteta unaweza mpatia.
Sasa afanya Messi akuwe average.
Arteta, in Arteta we trust.
Huyo msichana ni bomba kabisa yani. As for ni prove wrong yani, because Mi nataka get fired as soon as possible, cause wacha tuona game ya Brentford, lakini mi sina any confidence coming into this season, najua.
Yeah.
Acha tuone.
Wacha tuone. Alafu tukitoka kwa futa tunaenda kwa Olympics. Of course, Olympics imeisha. Na kitu nimefind interesting ni Museveni alitweet. Apparently kuna reason watu wamekuwa waki shift wanaenda kukimbia UG.
UG,
Unajua reason ni nini?
Chapa.
Chapa.
I think I saw that tweet leo.
Uliona hiyo tweet? Alikuwa anasemaje?
Ati anybody who won a medal, gold ni 5 million bob.
Gold. Yeah. 5 million Ugandan.
Ugandan silver ni 3, bronze ni 1 per month.
3 million Ugandan, 1 million. Yes, per month. Alafu ati watu wajakuwa wakilipwa. So wacha tuconvertie watu.
Wamekuwa wakilipwa quarterly
So kama ulishinda gold medal for Uganda, kama ule kuna dem fulani, I think Chelimo, unapata 154,600 Kenyan shillings per month.
Yeah.
Per month.
Per month.
Alafu kama ulishinda nini, kama ulishinda silver utakuwa ukipata 91,000 per month. 93,000 per month ama 92,760. Alafu kama ulishinda bronze utakuwa ukipata 31,000 per month.
Per month.
Kenya kama ulishinda unaambiwa kuna place inaitwa Kajitombe, uende ungoje huko. Alafu tunashindwa kwa nini wasio na shift.
Ni pesa.
Unajua this is the reason why, cause how patriotic are you?
Yeah.
This is not, unajua, I think kile susahau, I think juu umestudy law, maybe unaweza jua more about this than sisi, but susahau that we are not Kenyans by choice.
Yeah.
Mzungu alikuja akakata boda akatuambia kutoka leo ninyi ni Kenyans.
Akachora borders.
Huo mzungu, the same mzungu akisema mimi na wewe ni Ugandans, saizi tungekuwa na ki-accent funny tunaongea kwa Museveni, unacheki. So how patriotic are we supposed to be?
Yeah.
I think ni hangover of vile walituachia na hizo borders, Tukaendelea tu.
Yeah. Yes, tukaendelea, but do you expect us to be as patriotic as an English or a French or a,
Yeah, everybody just continued. Personally, I don't expect us to be. I think we should just be open vile tulikuwa.
yeah, cause hata tusiende mbali hapa, si athletics, ZaQ mwenyewe si patriotic enough. Huyu msee ni TZ na Kenya zote iko 50-50.
Iko 50-50.
Kenya ingekuwa tamu angesharuka huko 100%.
Yeah.
So unachekiaje? Hiyo mimi naona ni poa sana, like a salary guaranteed for life, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Cause alisema ati kuna hiyo kitu kuna sema ile wamekuwa wakilipwa quarterly.
Yes.
Akasema ati hiyo ongea kizungu mzuri, I speak good English. Nilisema monthly,
Monthly.
Yeah.
lipa watu na walipe back pay.
Yeah.
Arrears zote.
So most probably wanalipwa kutoka ile nini Olympics ya 4 years ago, which was 5 years ago.
Yeah.
So ni do mzuri.
Eh, hiyo ni pesa mzuri.
Because kama iko kilipwa 150 quarterly, maisha wamekuwa kilipwa 4 months.
Yeah.
So kuna 8 months hawajalipwa.
Yeah.
Yeah.
So 150 times 8 ni 1.2 times 5 years. Ako nika 6M kana kungoja. Kale uko una expect.
Kana uko na expect.
Ai, mimi
Eh.
It's good money.
hata saizi naweza kwa, yeah, naweza pledge my allegiance to Uganda at this rate.
Yeah. So uliona mpaka mapolitician wanaenda huko
Eh.
Yeah.
Eh.
juzi juzi.
Yo, niliona tu.
Eh. Kumbe kuna medal za mapoliticians pia kumbe inaweza kuwa pengine.
Pengine.
Eh.
So kulikuwa na hiyo. So ni kitu nimefind ikiwa interesting juu ya UG. Nikanikumbusha, yaani ikanionyesha kitu kingine, mu feel like Kenya tuko arrogant sana. Tukiangalia our two neighbors, tunaonaga nini, TZ tasema, tuelewe kizungu. Alafu tuende UG tuseme wanaongea kizungu fani. Unajuaga tumejirate mbaya.
Kabisa.
Alafu in the process tunasahau, I think these countries have things that they beat us in. For example, tukiangalia Kenya, watu wanasema si monopoly, but the way Safaricom operates, it might as well be a monopoly.
Yeah, true.
Alafu Coca-Cola ni kama monopoly.
Yeah.
Ukienda TZ, Pepsi iko, Coca-Cola iko, zile ma network ni kaa ngapi?
Iko yeah.
Na zina compete, si ndio?
Hizo hata kuhesabu, hizo kuhesabu inakuwa ngumu.
Na zina compete, ziko na customers, hakuna ile moja.
Ziko na call, yeah, na unacheki kaa hapa sahizi vile story ya M-Pesa ni moja imeishikilia huko hivyo.
Yeah.
I think hata hizo network zingine kuna vile unaweza tuma do na ziko as competitive, I think, as the main, which is Vodafone, if I'm not wrong.
Yeah, Vodafone.
Yeah.
So nacheki, I think that's something tunafaa kuona, kuadmire juu hizo countries.
Hizo countries,
Because ukiangalia TZ, because the fact that all these networks are good, that means that even internet becomes cheaper. I think that's why hutumia two bundles.
Yeah, TZ wase wengi
Yeah.
Yeah.
Most people don't know what Wi-Fi is.
Wi-Fi is hata ukiargue nao.
They don't. Ukiargue nao wanakwambia wewe unatumia bundles bure, unatumia bundles kuargue na mimi. So una explain ya msee, hii situmii bundles, niko na Wi-Fi.
Wi-Fi.
Lakini bado ni bundles.
Hataki kujua yani.
Hataki kujua.
Yeah, hajui bundles ni nini na hataki explanation.
Cause it's yeah, cause kuna tu network tunakujaga tuna introduce packages sijui za ma students nini nini, zinakuwaga super cheap and you get a lot of bundles.
Yeah.
So you find even grown ups sending their kids maybe to buy a line or whatever.
Yeah.
Yeah, ndio so they can use the bundles.
So they can use those. Aye.
Yeah.
So kuna hiyo, alafu hii story sijui ka itaenda kotini, but nafikiri tunaweza bonga juu yake from an unlegal point of view.
Yeah.
Hii majuzi kuna kamsee Kenya sijui alikuwa ameandikia Safaricom. Uliona hiyo tweet? Alitweet Safaricom akaambia ati niko na hii idea, nataka wasiweze ku like kushare bundles hata kama wako in the same household, wako mbali nini nini, sijui hata waweze ku hotspotiana, si kushare bundles.
Yeah. Kitu kama hiyo. I think I saw it.
Alafu Safaricom nasikia washaianzisha tayari.
Ilikuwa kwa social media. I saw it on social media kidogo kidogo.
Huyo msee aliambiwa pia aende tu place inaitwa Kajito, ambaye akangoja. Hii country,
Hii country ni rough.
Ni noma.
wanasemaga ati character development. Hii country itaku character develop. So wacha sasa tubonge na Mr. Joy. Kuna msee anaitwa Ezekiel Mutua, the former KFCB.
Deputy Jesus.
KFCB ni Kenya Film Commission,
Kenya Film Classification Board.
Kenya Films Classification Board.
Yeah.
So amekuwa fired majuzi and all artists tumebonga nao wana celebrate. Sija get one single artist yule anasema hata mi sumse.
No.
So for everyone ni good riddance, unajua like but sasa nakumbuka tulianza kuuliza juu ya story zake even before akuwe fired. Tulikuwa tunataka try sana kuget kwa show, but schedules zikakuwa different kiasi.
Yeah.
So according to wewe, alikuwa na overstep his mandate ama alikuwa anafanya kile anafaa kufanya? Wacha tuanze na hiyo Film Act inasemaga nini?
Hiyo act, it's a bit of a small act. Ukiicheki si refu sana. But it's very clear in terms of what the roles are of hiyo board. So kwanza ina establish hiyo board kabisa. Ina establish the office of the CEO vile alikuwa ameketi. But sasa huo jamaa, in fact kabla tufikie huo jamaa, the act just provides for what is a film, what is a stage play, imezidefine. Alafu imesema the board will be looking at films, approving how you, if you want to make a film, unaenda kwao unapata license ya ku make film, and then they'll be approving what plays when. Unaona kuna ile watershed hours from 5 a.m.
Yes.
to 10 p.m.
Yes.
Haufai kucheza vitu zinaweza kuwa too sexually strong ama nini ama nini, offensive. So it's supposed to classify those things. So inafaa kumonitor hiyo watershed, then iclassify films. Kuna zile zinaweza watchiwa na people who are under 16, under 18, unajua hizo classification tu.
Yes.
Yeah, so they should be monitoring that content, and then for films and stage plays, classifying ndio watoto nini wasione the wrong.
Lakini yeah, kazi na classify inamaanisha they are leaving space for some form of adult behaviors.
Yes.
So does that mean vile msee alikuwa against anything that has any sort of adult content, that mean that he was wrong?
He was quite wrong, eh?
Yeah.
In a sense, lakini ukiangalia hiyo act, hata nilikuwa nimeiweka hapa hivi kwa phone, kuna mahali wamepewa some powers in, I think it's section 15.
Yes.
Sitaisoma ati ama anything, but kuna mahali inasema functions of the board.
Yeah.
Kuna moja inasema giving consumer advice with due regard to protection of women and children against sexual exploitation or degradation in cinematograph films and on the internet.
Yes.
So I think alikuwa anatumia hiyo kuclaim mandate over vitu kama masongs kama kina Lamba Lolo or whatever.
Okay.
Anajaribu kusema
Lakini sasa unajua zikiwa kama haziko hazitarget children, si ndio?
yeah.
Hata kwa YouTube ukiupload video itakuuliza, "Is this meant for children?" Sema no, si ndio?
Yeah, nimeona hiyo nini portal ya kuupload.
Yeah.
Yeah.
So kama haiko meant for children na hii ni film and classification, si hao wanafaa tu kusema hii ni rated 18 and above?
Yes, that's really their core mandate.
Yes.
Wanafaa kusema hii ni noma, hii ndio rating yake, 18 and above, ama hii iko sawa, it can be 16 and above, ama even good for children.
Mm.
Yeah, they have ratings. Yes, sijaziangalia fiti, nilijaribu kucheki website, but sikuwa na interested sana na kuifollow.
Yeah.
Oh, okay.
But they've got some categories that are
So they're basically, in simple terms, wao kazi yao ni kuclassify. Ni kaa yani mtu kuna moto pale inawaka, mi nakwambia tu ukishika pale utachomeka. Si, wewe ukienda ukishika si eti ni kama nikuchape.
Bas.
Nilishakwambia usishike pale.
Hata imetoka kwa chini.
So yeye anaambia tu watu hii wasee, hii haiko meant for age fulani.
Kid.
Yes.
So whether utawatch au usiwatch, hiyo sasa si kazi yake.
Hiyo ni like parents wanafaa kunotice hiyo classification.
Ashakwambia. Yeah, exactly.
Yeah, they're also even supposed to classify vitu zingine kama adverts, commercials za TV ni nini. So things should not come kwa hizo watershed hours za teli, 5 am to 10 p.m., vitu kama a lot of sexual nini conduct nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
So watu who make hizo ma commercials should be taking them to the board. Yeah, unalipa, I think maybe pesa kidogo, ina classify hiyo, then now you know what time you start playing.
Yeah. So basically the whole thing is a money grab. It's a money grab.
In Kenya everything is a money grab, by the way.
Jesus. Yeah.
Yeah. 'Cause unajua reason niko nafanya nauliza ni, of course hiyo act ikiandikwa,
Yeah.
Yeah.
hata wakiandika juu ya classification, hawako wanajua juu ya like this other new space that was going to come up called the internet.
Yeah.
So with the internet, like who has jurisdiction? KFCB, like on YouTube, nani uko na jurisdiction?
Yeah.
Is it KFCB ama ni YouTube yenyewe?
Ah. Sasa unaona kwanza hiyo kitu ya jurisdiction of the internet, it's a big international question, legally speaking.
Yes. Yeah, that's why nato tunakuuliza from a legal perspective.
Juu kuna some people who say ile internet iko within the borders of, tuseme, Kenya should be under Kenyan law.
Yes.
Mm.
Sasa ukivuka uende Uganda, uingie kwa internet, you should be under.
Yes.
But it doesn't make sense because the internet is just
Yes, yes. Yeah.
One global.
one global thing. It doesn't have real borders like a country vile tuko.
Mm. Yeah. Yeah.
So ni hard kuimonitor in that sense, eh? The legal sense.
Yeah.
But ukiangalia Kenya, KFCB haina rights za kukuja ku pull down content yako on YouTube. In fact, if they ever did that, I think they did it for Lamba Lolo or something.
Mm.
Ni hao walimake hiyo complaint.
Yeah.
They just made a complaint like you and I would.
Yeah.
Yeah.
Then YouTube will pull it down.
Using YouTube's, yeah, using their own terms and conditions.
Wali pull down? Was it pulled down?
I think there was a song that was pulled down, lakini ilirudi tu tena.
Ilirudi tu tena, yeah. 'Cause au itoaga temporary ona, yeah.
It's just vile ilikuwa imegather views. Ilikuwa imegather views, ikarudi kama iko imeanza na zero tena.
Yeah.
I think ni Lamba Lolo ama hizo masiku za hizi nini.
Yeah, see. Ikianza na zero tena inamaanisha ilibidi uploadiwe tena hiyo. 'Cause kasi hivyo si au iweka tu private alafu ikirudi narudi
Mm. Mm.
ikiwa active ile inafaa kuwa.
Yeah, unless maybe wase wali nini mwenye video alikuwa impatient, maybe akungojea hiyo time aka delete na yeah.
Yeah, akaidelete. Na hasira.
Ni one of those songs hizi magengeton zikianzaanza hapo.
Yeah.
Kuna wimbo moja huyo Ezekiel alikuwa amejam nayo sana. So hakui pull down ati with the force of gava, wali make tu hiyo complaint through YouTube, the normal channels.
Yeah.
Na hiyo act haina mahali inampatia power za ku pull down.
Na kama hii show ya Eric Omondi, Wife Material, ilikuwa an online show, si ndio?
Yeah.
So
Sasa ilikuwa sasa amejaribu kutumia
ama the fact inashutiwa Kenya physically with some women.
now sasa hiyo act, unaona hiyo part ya nini, you should get a license for making a film.
Yes.
So alikuwa anajaribu ku use that as well.
Kutumia hiyo. Yes.
Of course yeye alikuwa anasema content sio poa, it's degrading morals ni nini, but sasa anatafuta ways and means.
Yeah.
And I think nilisikia mahali he had a very good legal team. I think bado amebaki hapo, ndio alikuwa anampatia hizi magaps.
Yeah. Mm.
Yeah.
Yeah, we can use this thing here. Sasa huyu jamaa akimake film, he didn't come to us first for the license. Unafaa kwenda for the license ndio make film. So and then that interpretation of what is a film ni so broad, inaweza include kitu kama music video, inaweza include show kama hata hii. So wanatumia hiyo sasa kui stop.
So anza tuletea za ovyo.
But
Mm.
Because I think kama YouTube tayari wako na license ya cooperate Kenya, si tuko under YouTube.
Yeah.
Ni kama KBC tuseme, ikawa KBC wako na license.
yeah.
That does not mean that everyone will do a show on KBC goes and gets a license, as long as uko under the KBC umbrella.
True. Yeah.
So I think that can also be an argument. Like anywhere in the world, like even the most developed countries, YouTube waga imeachiwa there are space for creators.
That is true.
And like in a country like Kenya where we are trying to create employment, should this be the country where YouTube iko na more restrictions kushinda America?
Hapana.
And which country is more capitalistic, Kenya ama America?
But America is more capitalistic, lakini hata ukiangalia the rules and everything from America ziko so hard, such that kama YouTube ina penya na hizo rules, basi iko fiti tu hapa Kenya.
Yeah. Yeah. Si ndio? 'Cause huko unajua mtu amka tu unaamua today I'm starting a YouTube, hakuna license na need, alafu kushoot kwa streets, hii kushoot kwa streets ile si ustopiwa. Americans are shoot kwa streets without any license.
Inakuanga hivyo, true.
Like, what are we doing? Are we trying to create jobs or
Huku kuna license mingi, then unajua hata kama umetoka abroad unakuja kushoot film huku, huwezi shoot tu na hiyo ati umekuja na visitors visa. You have to go for a special pass or a work permit.
Yeah.
Hapo lazima upate hiyo nini, license ya Kenya Film Communication, sijui nini nini, lazima upate consent ya maybe makarao, whatever. So
Lakini saa kitu interesting na hiyo story vile umesema, utapata tourist akikam Kenya.
Yeah.
Unafikiri tourist akikam Kenya ana nini? Aanze kushoot na phone yake atakuwa stopped na kanjo?
Je.
na
Lakini sisi
We
inakuanga ngumu.
the citizens,
jaribu.
Yeah.
unaona?
Iwe jaribu tu hata tao tu kuchukua picha hivi, you don't get far, plain clothes police, sijui nini.
Yeah. Si ndio? Yeah, so tuna try we are creating a system that's more favorable to foreigners than local people.
True.
Because me, I think like we live in such a time where creating jobs is necessary.
It's very key.
So like majuzi kuna msee anaitwa nani? Duale. Duale alikuwa anasema tunafaa kuban
Stop.
even watching pornography hapa Kenya. We are supposed to ban it. Like, okay, are we serious? Like tunafaa kuban kunini? Tunafaa kuban kuocha kama nashtuka tunasalimia nani ni Mr. Ambrose na hatusikii jo. Anasema hatusikii.
Wacha nione what I can do.
Wacha time
You guys just continue.
Mtambo.
Zak anatry kuwa.
Okay, there you are. I can hear you now.
So natusikia eh?
Nawasikia poa sana. Ni aje?
Poa poa Ambrose Mandugu Digi.
Fiti fiti.
Yeah, we get busy, Joe.
Yeah, bana, unajua kitu moja, kuna word waga ina misusiwa sana everywhere, the word legend.
Yeah. Ndio. Yeah.
We ni legend.
Yes.
Kabisa.
We ni legend. And we have to give you your flowers. There's a lot of like crazy shit ile umeachieve ile I think oh, ai, yeah. Umeachieve vitu mingi sana. Hata tulikuwa tunabonga
Yeah, man. Salute. I appreciate that.
This meeting is being recorded.
I appreciate. Nashukuru sana.
yeah. Yeah, pia si tunashukuru. Kwanza kitu nimefurahi sana ni the fact nilikwambia nataka utujoin kwa podcast, alafu nilikuwa na expect hey, maybe unaweza taka kunikumbusha wewe ni legend, lakini ukaifanya tu roho safi tu. Tunashukuru kabisa mtu wangu.
Wewe pia ni legend, unajua eh?
Yeah, kiasi na musikia hivyo.
Unasikianga?
Kwanza salimia MTZ wako jo. MTZ hapa anatengeneza sound.
Vipi mzee?
Ah, huyo sio MTZ, huyo mshamchanganya na magengeton.
Huku nishachanganywa, siko ubaya. Huku nishachanganywa.
Ashasahau bongo flava huyo.
Ashasa
Nishasahau sahau kiasi.
Ah.
mi ndio mchanua jo.
Huyu ndio anakuaga nazo.
Hata hata wajuzi tunabonga juu ya Lava Lava. Ajui vile Lava Lava anafanana. Si unajua?
Noma sana.
Yeah, so of course una need no introduction. That's why the reason why hatuja kuintroduce. So lakini akukosagi mse ametoka chini ya mawe saa hizi.
Oh yeah.
Yeah.
So kana shindo nani ni Ambrose wa Mandugu Digital. Huu ni best yetu anaitwa DJ Joy.
Yeah.
Enjoy.
Salute.
Alikuwa part of the Incredible Force ya YFM back in the days.
The Incredible Force, yeah, YFM. Oh, yeah.
Ah, yeah.
Yeah.
But kipindi kile atakuwa alikuwa hajajoin Beard Gang.
Yeah.
Ah, kweli kweli kweli. Sikuwa nimejoin. Lakini sasa nimefika.
Ah, ndio hapo sasa itakuwa ilikuwa TBT fulani. Ila yeah, I remember YFM, yeah. That was some dope stuff you guys did.
Vile umesema juu ya Beard Gang utapata hizo.
Legend pia. Tunaona umekaa na legend.
Vile umesema juu ya Beard Gang utapata maybe hizo siku ndio alikuwa ameanza kumea fudhi, alikuwa anacheza na fudhi instead.
Sare jo. Wacha bana.
So kwanza TZ kuko aje sasa?
Ah, TZ ni fresh, good. Ni fresh yani biente diente wanasema.
So nataka
Pako poa, pame laid back, laid back coastal vibe, but still city hustle is there still within the coastal vibe.
so kwanza tubonge juu ya CV yako.
Yeah.
Tuko tunafikiria juu ya some of your biggest hits, eh? Alafu compare So tulikuwa 100% sure about Compare, alafu tulikuwa tuna debate Ndai.
Yeah.
Ndai ya K South ilikuwa yako ama zi?
Ndio.
Ilikuwa yako, si ndio? Yeah, knew that. Knew that.
Yeah.
Ndio, tulifanya na Shaki.
Yeah. Yeah.
Shaki, my brother, ndo alifanya additional production on it.
Okay.
Ah.
Alafu uko TZ kuna vile pia uliingia huko na ubaya, alafu nikaa siku hizi saa sijui siko radio, so sijui like who you're involved with, but let's talk about your CV at TZ. Like uli move to TZ which year?
Man, it's a long time ago, man. Actually, sio ati ni kumove kwa TZ, ni kwamba I kept on coming and going.
Yeah. Yeah.
Like nilikuwa Nairobi and then around 2000 I came to TZ with Kalamashaka walipokuja kufanya album yao ile ya Ni Wakati na P-Funk.
Okay. Okay.
I was supposed to be part of that production, but then majukumu yakanihitaji Nairobi when I was at Homeboys around that time.
Okay.
Ah.
So I came back.
Yeah.
So niliporudi ikabidi Shaki ndo amebaki Tanzania.
Yeah.
Umeona eh?
Yeah.
So when I was at Homeboys ndo sasa zikakuja zikafanyika hizo makompe years later.
Yeah.
Alafu hiyo time nilikuwa Homeboys pale, Musyoka was actually in studio. I think there was two studios. There was the fridge, the freezer and the oven.
Mm.
Yeah, there was a fridge and there was the oven.
Okay. Yeah.
So we kept on swapping to and fro. Alafu kuna time fulani ndio when Bamboo came to do the track, we were looking for something.
Yeah.
Yani with Compare we knew what we were doing because I had worked with Bamboo. Nilikuwa shafanya job naye kwenye Boom Bap era wakiwa K South.
Yeah. Mm.
Sasa at that time specifically with Compare we really knew what we were doing. Tulikuwa tunajua hapa tunataka track ya kurusha watu, lakini tuhakikishe kwamba we take them lyrics, our lyrical mojo to the clubs.
Mm. Mm.
And that was the idea. Tulifanya tu hivyo visimple. And then when we listened to the master, because Musyoka Eric, by the way, Musyoka ule wa Decimal huyo, Musyoka Moko huyo, he was there.
Mm. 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 Yeah, yeah.
He was there during all those sessions.
Yeah.
So he also participated in the aesthetics of it.
Yeah.
So to the sense kwamba ukiangalia kwamba mixing, mastering ya kwake ilivyotokelezea ilikuwa ni vichwa vizito vilikuwa pale, ni kwamba tulikuwa tunajua tunataka tu kupeleka hii sound ya hip hop, this Erick Sermon kind of Rockwilder kind of, neo soul bounce kind of sounding to the club, but with the lyrics za hip hop.
Mm. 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 Yeah.
That was the agenda.
Oh. Alafu sasa TZ, hiyo time uka shift hivyo, like some of the biggest artists uliwork nao, which songs?
Well, after Compare, of course, ndio kukatokea Kantai.
Yeah, Kantada.
At that same time, actually 2 days, 3 days after Compare, katokea Kantai.
Mm.
Once a track like a bounce track.
Yeah.
Wakatokea Lyrical Assassins, akina huyu anaitwaje, Calvo wa Mistari, you used to have wase wa maada.
Yeah. Yeah, yeah.
Eh.
Yeah.
Wakatokezea pia nao wanataka bounce, so wakamweka dem fulani anaitwa Myra.
Mm.
I think you know, she's in Nairobi. I think she does a lot of karaoke for kids.
Oh, okay.
Myra ndio aliimba ile chorus ya ule wimbo tulifanya, ile tuko kwenye party, something kwenye party.
Mm. Mm, mm.
So hizo ndo bounce tracks zilitokelezea hapo after Compare.
Mm.
But then at that time again wakaja TMK Wanaume, while we were at Homeboys.
Mm, mm.
Walikuwa wamekuja show hapa, but then they heard that there's a producer at Homeboys ambaye anapiga hayo makompe na and what we call. So they came through to the studio.
Mm, mm.
Ah.
So when they came to the studio, they were on their way to the airport.
Mm, mm.
Gari inawasubiri nje,
Mm.
lakini tumetengeneza nyimbo mbili hiyo time, hiyo 1 hour, I think 1.5 hours.
Yeah. Yeah.
Moja inaitwa Chai, it's a popular song, it's called Chai.
Mm. Mm.
And then there's another one ile ambayo Musyoka, tulikuwa na Musyoka, alafu Nonini bumped into the studio. Nonini mmoja huyo mgenge tu huyo.
Ah.
Yeah, yeah.
Alibump into the studio at Homeboys, alafu akatupata Juma Nature, ndo tunamaliza hiyo session ya Chai.
Mm.
Ikawa sasa tufanye kitu iwe ni TZ na KE.
Mm, mm. Mm. Mm, mm.
Basi ndio ikawa okay, ndio ikawa ndo sasa ndio ile nani mwenza.
Yeah. Oh.
Ah.
Okay. 'Cause nani wenza
Nice.
Same day.
sikuwa najua ulikuwa involved.
Ile at the same time, ile, yeah, like that.
Mm. Oh, okay.
Yeah.
Na so TZ, so au tu ndo lakini saizi uko TZ full time.
Yeah.
So ni maartist gani una work now?
Ni wengi bana, from Weusi, Joe Makini, Lord Ice. Huyo mmoja ameshakuwa DC, kwa hivyo hayuko kwa mziki, lakini I had plans of working on a project with him. Anaitwa Mheshimiwa Niki wa Pili.
Roma. Ati mheshimiwa?
Anaitwa Mheshimiwa Niki wa Pili. Yes, sasa hivi ni District Commissioner
Yeah.
Oh.
Omera.
Okay.
Oh, okay.
Yeah, so it's like, yeah, so I, oh, wow, okay, and then of course Nakaaya.
Ah, ya Nakaaya.
Kama mnamkumbuka Nakaaya, we are back in the lab na Nakaaya kidogo on some project ambayo inahamasisha watu ku embrace domestic tourism.
Oh.
Salimie sana, huyo ni best yangu sana.
Kwa watu wakumbuki Nakaaya alikuwa
Nitamsalimu, anawajua nyote. Yaani nyinyi ni ma legend.
yeah. Yes, lakini
Mnajificha kwa ndevu tu.
na try kuchanua watu juu ya Nakaaya. Nakaaya alifanya ngoma na ilikuwa M1 wa Dead Prez.
M1 Dead Prez.
Alafu nani tena alikuwa kwa hiyo ngoma kama?
Yes.
Nani alikuwa hapo akisha?
Alikuwa kama, yes, Happy New Millennium on Abyssinia, something like no.
Kama.
No, that was, oh, no, in Mr. Politician Kama was in there.
Who was there? Kama ni Roba.
Kama alikuwa kwa ile nyingine, ile ya the red, black and green, ndo Kama walikuwa na Dead Prez kwa hiyo.
Nani tena alikuwa kwa Mr. Politician?
No, it was Nakaaya, me and M1.
Ilikuwa na NM1. Kuna kitu ulisema ile because wife pia waga anatoka ma size za TZ.
Yeah.
Kuna kitu alisema akasema, ah, huyu ni Mkenya huyu. Kuna kitu ulisema kwa hiyo ngoma. Wewe usema nini? There's something you say.
Kura zenyu.
Nipeni kura zenyu.
I think ni hiyo. Vile alisema akasema huyu si MTZ, huyu ni Mkenya huyu.
Huyu si mtizeje.
Kwani wa TZ wangesemaje?
Alafu unajua mimi mwenyewe nilikuwa najua nimesanifika hapo.
Wa TZ usemaje?
Nilikuwa ninajua nimeongea kama wale wa Mombasa mwambao, wale wa Mvita wa Mombasa, wale wa kule Mtwapa kule. Kumbe nimechemka.
Kwani wa TZ usemaje? Wa TZ usemaje kwani?
Zenu.
Nipeni kura zenu.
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 Oh.
Zenu.
Yeah, okay. Alafu kwanza vile tuko na wewe hapa lazima nikuulize. Kuna time nilikuwa naambia sasa hapa kwa iko nini? Niliargue na dem fulani wa TZ, eh? Huyo dem akaniita wewe msenge baridi.
Ndio.
Nikashindwa. So
Alikuwa na kuaccept yani. Unajua hiyo ni context, eh?
yeah.
Kwa sababu unajua ni mi nishaipata compliment moja ya hatari.
Yeah.
Ah, Dunga bana, beats zako ni kali si kisenge.
Yeah.
Hiyo ni compliment, hajanitusi.
Yeah. Okay. So unataka kunidanganya huyu dem alikuwa amejam na mimi mpaka akaamua ni compliment, eh?
No, yani alicontextualize kwamba we yani umemjamisha, yani kwamba we ni mjanja sana, hawezi kupatia vile ulikuwa umemtrick.
Yeah. Yeah, kwa sababu alinitaka.
Sasa alikuwa disappointed.
Oh, aliniita msenge baridi jo, nikashindwa.
Yeah.
Hey, I guess.
Kwamba yani kwamba wewe umejiona we smart, we ni smart, yani umejiona we ni smart akispata.
Oh, yeah, ina make sense, ina make sense. Cause yenyewe.
Sasa alikuwa anaona wewe unajidai smart, ndio akakuletea hiyo. Ni context of usage.
Oh. Okay. Hiyo ina nini? Ina cause kuna vitu
You know.
Unaweza kaanga mtu kama njugu kaanga kwa kitu ambacho sicho.
kuna vitu mob zile muskia. Juu hata hii nini? I guess tumeget kutoka kwenyu. Hii jina Kiki tumeitoa kutoka kwenyu, ndio?
Yeah,
Kiki, kiki, yeah.
Tumeitoa kutoka TZ, eh? So Kiki ni kutry kutrend ama ni kutafuta hype ama?
Makiki, makiki. Makiki ni ya kukua
Kiki unajua ni kama pia imetokana na muziki wa hip hop. By the way,
yeah.
Yeah.
Eh?
hip hop imechangia hivi vitu vyote, hizi linguistics zote zenye watu wanatumia kutoka from Dar es Salaam to Jerusalem.
Yeah.
Hip hop imechangia sana. For instance, kiki, kick na snare.
Yeah.
Eh.
Yeah.
Yani muziki wako hauna kick, mbona kick ziko chini? So that's what we used to be taught back then.
Oh.
Hey.
So alafu ikakuja ikakuwa ki.
Sasa hiyo taswira
Yeah.
sasa hiyo taswira ya ule msisitizo wa mdundo
Yeah.
ambao ndio tunaita kiki kwenye hip hop,
Yani cheki ka.
ndio ikaja ile taswira ikakua kwenye social media circles ambayo tunaita maeneo ya kidijitali na utandawazi, kwamba message imekiki, okay?
Yeah.
Eh.
Yani imepiga, imegonga. Ndio maana yake engineer alikuwa anakuambia bana, muziki wako hauna kick, yani hauna punch.
Rudisha studio umix tena.
Wacha ni kupause kidogo jo. Kama hatujaijua Zak ni a fake Tanzanian, leo ndio tumejua. Zak unasikia hizo? Akina msisitizo.
Msisitizo.
Nigga, I left 30 years ago.
Kabla Zak atumie msisitizo itakuwa ngumu. Nasikia useme kwa msisitizo.
Huyo unamwona kando pia mheshimu, pia ana kamusi yake ya Shaban bin Robert.
Nasikia uka tandawaza. Budaje. Umetuacha.
Wewe umetuacha. Wewe
Saizi.
Huyu hayuko na sisi.
haiko na sisi tena.
Hayuko.
Saizi hata ukikuja pale kwa boda na
Bana, Kiswahili kitukuzwe. Kiswahili tukitukuze.
Ukifika boda pale, yani side ya Kenya, si unasumbuliwa sana.
Hamna bana. Sasa mimi bana, kwa nini tunaitwa ma legend? Ma legend kwanza hatuhitaji passport. Tutakuwa tu tunaenda kumwona King Hussein bin Al wa huko Qatar, tunamwona yani kavu kavu bila cheti chochote.
Yeah.
Legend, ukishafika legendary status kama siku za Council of Elders, kipindi cha before colonialism, kulikuwa na Council of Elders, kulikuwa hata wahesabu mwaka, hawajui kwa umri gani, walikuwa tunajua huyu ni wa age set hii na age set hii na age set hii.
Yeah.
Kwa hivyo sisi tumefika age set fulani, hatuhitaji PP.
Yeah.
Ndio maana tunaitwa ma legend. Hata Mwafu huyo ni legend kwa sababu mimi wakati ule nilimcheki Mwafu pale ABC Palace. When he won the freestyle, I was there, nilikuwa pale. Tulikuwa pale.
Back in the days, back in the days. So
Kwa hivyo wewe ni legendary, kwa hivyo
asante jo. Wacha tuchukue hizo maua.
hauhitaji PP. Unahitaji usafiri popote popote.
Kwanza sa nini TZ, like ni MC mgani ule according to when the best ule either una work na yeye ama unataka kuwork na yeye? Cause to me saizi my favorite TZ MC ni waswahili Roma na Stamina. Like those are like wananibamba sana, but unajua siko kwa ground, so
Yes, me too. I would say me too kwa upande wa kupeleka that aspect of our craftsmanship
yeah.
to the mainstream. They are playing a very good role kwa hilo. But mbali na hao kuna wengine hapa wanaitwa bubbling under, ambapo yani ni ready to go, yani ifikie hapo ambapo hawa ilikuwa ni kwamba wameonekana kwamba ni minara, kwa hivyo wamefika tu kwa stage ya continuity. Sasa kutahitajika na mtu kuja kulipua, yani another aspect, like when Nas came after Rakim.
Yeah.
Umeona? So there's this young guy called, kuna huyu jamaa anaitwa Young Lunya anakuja vizuri.
Okay.
Oh.
Haya, ukiangalia Young Lunya, after Young Lunya kuna Disaster Vina.
Yeah, cause Young Lunya nakumbuka yeye at some point alikuwa ameweka kwa Instagram, aliweka picha ya Professor J, si ndio? Like alikuwa na pay homage to Professor J.
Yes.
Cause Professor J to me ndio Rakim wa TZ. Hiyo no debates to me. Yani J ndio the goat wa TZ to me.
Well, kwa hii flow I think maybe ninaweza kuwaongezea kidogo.
Yeah. Yeah.
Professor J mnaweza kumuona kihivyo kulingana na where you received your game at that time of growth.
Yeah.
Eh?
Yeah.
But you remember before you, I mean, there was us.
Yeah.
Tulikuwa tunajua sisi ndo kizazi cha Professor J.
Okay.
We had a guy called Hashim Dogo. Hizi style zote zenye unasikia Professor J anafanya, Mwana FA, Weusi, whoever, anybody who is rapping in Tanzania kwa lugha ya Kiswahili should pay homage to Professor nani, to Hashim Dogo.
Okay.
Alikuwa anaitwa Dogo Wazimu, Dogo Mwenda Wazimu,
Yeah. Alikuwa mambo viatu.
because he could flow in both English and Swahili fluently. And all these styles he was doing them in the late 90s, 99, 98 alikuwa anazifanya. Hizi styles zenye unasikia ta, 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 you see, like let me give you for example, eh?
Oh, okay.
You know, Kenya we are a rhythmic people.
Yeah.
Kwa hivyo utanielewa nikikupa mfano huu
Okay.
ili tuwe salama, ili tuwe kwenye page moja.
Yeah.
Mtu asije hapo anakupostia maelezo marefu about this.
Hata useme page moja, sema ukurasa moja.
There is ndio ukurasa moja. It's very important. Unaona, unajua this is so much important kwamba ndio maana I'm taking my time.
Yeah.
Unajua Kama ukiangalia mziki wa Bongo Flava, MCs wengi ambao mmewasikia, whether from ule mnayemjua mpaka ule amjui,
Mm.
wanaweza kuwa ni wa tofauti tofauti, lakini you still hear it's like they are flowing one flow rhythmically.
Yeah.
Yeah.
Is that true?
Yeah.
Yeah.
Ilifanya nimeshindwa kusikiza umtoi.
Aya.
Kuna umtoi anaitwa Rapcha. What is it? I have a friend comedian anaitwa Rapcha, so maybe I was biased, but I remember nikisikiza Rapcha mara ya kwanza I was like, ah, do I need to listen to this guy?
Yes. Yes. Yeah.
So never listen to him again. So I don't know if he's even
Rapcha, no. If you should listen to him again. We're not talking about his gift of the pen.
Mm.
Yeah.
Okay?
Yeah, I'm saying about you, he has that.
We're not talking about their gift of the pen. We're talking about the flow.
Mm.
Yeah, that's what I'm saying. He has that flow. That
Ile napenda kama vile napenda na kama tena napenda tena tena napenda tena napenda huniambii hunisikii tena tena napenda kama na na tena tena tena. Lakini Professor J ndo ana hiyo hiyo mziki buna na mbali napenda ni mahiri ni shairi ni stabili ni bibi.
Yeah.
Professor J has that.
Yeah.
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 Mwana FA has that. Fid Q has that. Right?
Yeah.
Yeah.
That's one flow, but different aesthetics to it.
Okay.
But you see, sisi tuko na different. Mwaf akirap kwa beat ni kama anaongea.
Mm.
Mwaf sio mtu kama ati papa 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 four. Remember how you are doing? You are like papa the pick the pulse, pick it is kama kuja hapa, take it shaka leta chupa, take it tapa papa tapa tapa.
Hey, nigga, umestudy hizi shit.
Unajua?
It is to study, you have to study, yeah.
No.
Yeah.
Wakati napoongea kumbuka nimeanzia wapi. We are a rhythmical people.
Yeah, najua. Yeah.
Mm.
So we being rhythmical inatupatia advantage, competitive advantage, kwamba we have more flows than Bongo.
Mm.
But our pen game, kamusi yetu ni chache, ni fupi. Wana flow moja, lakini they have a bigger dictionary.
Vocabulary. Yes. Even the singers, man, I'm impressed by the singers. As in, niko naambia Zack hapa, like, hii raia inaitwa Mbosso, waga na respect pen yake sana. 'Cause unasikia huyu ni mtu ana rap.
Yes, you see, umemention nani? Umemention nani?
Mbosso, yeah. You see, like, anaimba, yeah, anaimba but nasikia kukuru nini nini shukuru, yani niko like, you should be a rapper, man.
Umeona kalamu hiyo?
Msana rhyme, yani alafu ni si ati one sijui two syllables, ni three syllables, saa zingine hata ni four.
Yes.
It's crazy, and this is a singer.
Trust me, man.
Yeah.
Au ni mainstream because the spotlight is on them and enough respect to all that they are doing.
Yeah. Yeah.
Kumulika as a larger spotlight kwamba in this region there is something happening. Okay?
Yeah.
Lakini I can tell you, mimi mwenye natembea huku kwenye jungles za concrete, I meet some crazy talent, man. There's some crazy, crazy talent.
But another thing I admire.
And I'm sure as well as, you know, hii utandawazi, what do you call it? The world we're living in now.
Yeah, utandawazi.
Yeah.
So, oh, okay.
Utandawazi.
Zach.
Okay.
I have no idea. Nigga, just don't
Tusaidie.
Usiniambie open society.
leave me alone.
Sasa tunajua sasa. The world we are living in, utandawazi.
Yeah. Yeah.
Yeah, hiyo tunafaa kuitumia kwa the next episode.
Utandawazi.
Yeah.
Yeah.
The reason why I'm having this communication with you guys is because tuko katika era ya utandawazi.
Mm.
Yeah.
Mm.
Na utandawazi ina maana kwamba hata ukiwa chooni in Afghanistan, in a toilet in Afghanistan, na mi niko sijui in a beach in Costa Rica, bado tuna communicate hivi. Ndio maana ya utandawazi.
Yeah.
Yeah.
Mm.
So we are on the same page at this time. Umeona?
Yeah.
Yeah.
Tumekubaliana kuhusiana kauli fulani, si ndio?
Yeah.
Don't you see that is progress? Kwa sababu otherwise isinge kuwepo, ingebidi nimtumie Mwaf email I receive after 2 weeks.
Yeah.
Mm.
Yeah. Yeah.
Majibu yanachelewa.
Email at least ni immediate. Ingebidi fax, tume fax niende, alafu aweki hata nini inaitwa space. So ni the whole thing like yeah, so kuna hizo.
First thing hivyo.
But still vile umebonga juu ya like upcoming talent, one of the stories ile nilisikia nilifind ikiwa interesting sana.
Yes.
Hasa wawili saizi tumewapoteza, lakini pole kwao. Kuna udem anaitwa Nandi. So Nandi apparently kuna time alikuwa anatry kuandika ngoma, akaenda kwa studio, alafu kulikuwa na an upcoming singer songwriter.
Yes.
No one knows him. That huo singer songwriter akaenda akamwandikia ngoma. Alafu sasa yeye mwenyewe, how would she give back to him?
Ndio.
She started marketing him. Who's that singer songwriter? Mario. You see, that's what I respect about TZ. Like the fact that even you know the writer of a song. Because Kenya, I think hatujafika hiyo level, tuko ile level bado where writers are not that respected. So we know mostly the singer more than the writer. Another thing, I don't feel like tuna respect the producer even that much. Okay, kutakuwa na Mandugu Digi, but you see, like even when tuko tunabonga tuko like enye nda ilikuwa Mandugu Digi, unachiki kuna ile element ya producers don't get that much respect compared to TZ. Kuna nasikiaga mnaitwa mtayarishaji ama mnaitwa nini?
Fundi mitambo.
Zi mtayarishaji.
Mtayarishaji.
Mtayarishaji ama super duper producer.
Yeah. Yeah, because no, cheki kama vile hii ngoma ni iko sawa ama ni niko sawa. Oh, yote iko vipi? Hii ya Professor J ilikuwa produced hapo vipi?
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo sawa. Ilikuwa produced na P-Funk, si ndio? Alafu ikaenda up kwa movie ya Disney.
No.
Ikaenda up kwa movie ya Disney.
No, hapo sawa. Hapo sawa.
Okay, kuna movie ile ya kuna ngoma ya J.
Hapo sawa is my production.
Ile yake.
Oh, hapo sawa ni wewe.
Eh?
Zi, nilikuwa nauliza J ngoma si hapo sawa. Hii ngoma ya nini?
Ile alifanya na Chameleone.
Chameleone inaitwa?
Ilikuwa inaitwaje?
Yeah.
Hiyo biti ambayo Chameleone alikuja akafanya naye version yake ya kitu fulani, sijui
Yeah. Yes. Alafu ikaend up kwa movie ya Disney.
something like that.
After kuend up kwa movie ya Disney, check kukuja, check iliendea, haikuendea J, iliendea P-Funk.
Yes,
Unajua, so kuna hiyo design I feel like a producer is much respected huko than they are here.
that's right.
True ama false?
Yes, it's a mixture of the two, depending on what has been exposed to the majority.
Yeah.
Because in Kenya, najua pia, I used to get a lot of accolades as a producer from the same domain that is said kwamba it's not appreciating producers.
Yeah.
But maybe I was lucky, because I could hear stories of guys ambao hawapati that treatment I was getting. Umeona? But maybe it's because I had a pioneering spirit, so there was no two ways. Huyu hatuwezi mkataa huyu. Maybe it was that. So if that was that, then I have nothing to say about that. Ilifanyika hivyo because it was actually from a lot of sleepless nights.
But what about songwriters? Do you feel songwriters?
Songwriters,
Yeah.
with the coming of Sauti Sol and their Soul Generation, songwriters wameanza kupata heshima yao.
Yeah. Yeah. Lakini TZ wamekuwa kirespectiwa more, si ndio ama?
Umeona? Yes, unapata kama mimi nikimwandikia wimbo Mad Eyes, Mad Eyes haizi kukosa kumention hicho kitu kwamba kweli Dunga aliniandikia ABC, umeona?
Yeah.
But you know, also it varies from, there are some who are even here ambao they don't say, unajua? So that's why I'm saying we can't say ati hapa ni better than huko or huko ni better than huku.
Huko I think nilisema hivyo, reason was specifically because of those two. I found that to be a really beautiful story. Hiyo story ya Mario na Nandy, because you can try and see Nandy is very big.
Yes, you see, there's a lot of those. There's a lot of those, yeah.
Nandy is very big. Mario is also very big. Alafu that motherfucker can sing. So kuna hii ngoma yake sijui inaitwa Asante. Hiyo ngoma hunibamba sana. Alafu pia kuna hii ngoma ametoa majuzi na Darasa.
Yeah.
Darasa inaitwa Loyalty.
So of course mufurahia sana kusikia wase wa TZ wakipronounce English words. So Loyalty pia ni ngoma kali sana. Mario vile ametengeza chorus. So nilikuwa na, that's what I was saying, like if we uplifted each other, the more they do it. I still see wanasema tuna chuki kati yetu nini, lakini I feel like they are more united kutushinda, but maybe it's from the outside looking
Oh yeah, when it comes to unity, that comes not from kwamba tu wako united tu hivyo hivyo.
Yeah.
It comes from their history. It's got a historical background to it. When you speak of Tanzanian nationhood, in comparison to the Kenyan aspect of the Kenyan ideology of nationhood, the Tanzanian nationhood was, what do you call it? Like they were made to speak one language.
Yeah. Ujamaa.
Aha.
Ujamaa.
123 tribes
Sindo? Ni ujamaa, eh?
Ujamaa.
Yeah.
were compelled, not forced, not forced, listen, not forced, not forced, not forced to speak one language, compelled diplomatically, culturally, malleably to speak Swahili.
Naweza kuwa nasema hivyo, Nazaka nataka kunicorrect. Yeah. Yes. Yeah. Okay. So before kwanza you joined us, we were talking with Joy here about censorship.
Okay?
Sindio?
Yes.
So on the other side, I think hii sana time ya kurope in Joy hapa because tumempoteza kabisa.
Niko
Sawa.
BASATA. BASATA inamaanisha nini?
Yes.
Baraza la
Baraza la Sanaa ya Tanzania,
ya Tanzania.
Who's the BASATA equivalent wa Ezekiel Mutua?
MCSK. No, BASATA is like Ezekiel Mutua.
Ezekiel Mutua?
No, Kenya Copyright Board. It's the overall body, like on copyright issues.
Yes.
What do you call it? Is it KECOBO or
Yes, KECOBO. Lakini sasa tunaongea juu ya KFCB, Kenya Film what? Classification Board.
Kenya Film Classification Board.
Wale wana deal na censorship, because I remember like kuna hii ngoma nyege nyege, yete nyege nyege.
they did? Okay, BASATA, they've included that censorship aspect into their portfolio. Lakini ni kama tu KECOBO as well.
Kwa BASATA, si ndio? Okay, kwa BASATA.
Ah,
So
Baraza la Sanaa.
yeah. Baraza la Sanaa Tanzania.
Yes.
Tanzania or something, yeah.
Tanzania.
Yes.
Yeah. So from the outside looking in, uko na feel nini juu ya anaitwa nani? Ezekiel Mutua?
Is it?
Well, I'm not there. I'm not on the ground there, so I wouldn't have much to back up anything I would say about that situation. But as an artist, I feel kwamba, artists should be free to express themselves because they are just want to reflect the instance of the occurrence. Okay, they should be left alone to do that. It's not a judgment on anyone.
Okay.
And I think Ezekiel, Mheshimiwa, honorably speaking, should look at it from that angle. Art is just a reflection of something. You don't have to go knocking pots because that is called Gianni. You move side, inaweza kukuwekea maua mazuri. Au sio?
Yeah.
That's art. Someone took their time.
Because you
They didn't rob no one. They didn't abuse anything. They just came up with this image, craftsmanship, representation of what they saw in the society.
Kioo cha jamii.
And they attach a philosophical outcome on that, okay? So you can't just say, tupa kule because there was a naked woman. What about zile mbinu alizotumia kuchora huyo naked woman? Huyo artist ni tattoo artist ama maybe ni graffiti artist. Ametumia rangi ya maybe like 25,000 Kenya shillings, maybe ni jamaa wa huko Mathare, which means amechanga yani piggy bank mpaka afikie hiyo ndo anunue rangi zake.
Yeah.
Unaona asolea huyo jamaa, alafu ana paint kitu moja, a naked woman, lakini amechora like Da Vinci style. Unajua yani amechukua miaka 4, ni kitu ambayo ni tunafaa
Yeah.
kui celebrate.
Yeah.
The only thing ni kwamba tuna apply two moral codes. Ni mwanamke ako uchi, futa, choma. What about the craftsmanship?
Because I think in TZ, like kushake matako kwa screen is not even considered a big deal, is it?
It is.
Yeah?
Hata huko, hata I mean, even in Mombasa, because it's a coastal thing, okay? You see, sisi tunaweza iangalia obscenely. Hawa wanaiangalia as part of their integral cultural practice. It's like the way the South Africa, ukienda kule Swaziland, when they have this umtwasho, where
Madem anatokea na tu titties zikiwa nje.
Yeah.
Sisi tukienda pale tunacheza nyegenyege, unacheki.
Yeah. Although when it's
Sisi tukienda huko kiukenya Kenya tunacheza nyegenyege pale, wakati it's a culturally respected with nothing to do with erotica
Yeah.
I think, yeah.
or any ideas of erotica.
Then maybe we should nini use Joy hapa since he's a lawyer to like crowdfund. We get Ezekiel Mutua tumpatie ticket ya kwenda huko matiti zikiwa nje.
Yeah. Yeah.
Benchmarking. Aenda afanye benchmarking.
'Cause yo utaita sana juu ya vitu ndogo ndogo, unajua?
Yeah, vitu ndogo ndogo.
Sasa sikiza, sisi ni the ratio is 1 to 4, kule ni the ratio is 1 to 8.
Yeah.
One man una nafasi 8.
Yeah.
Wapi nini Swaziland?
Ah bwana, wako wengi kuliko wanaume.
Hakuna, ni president peke yake. Ukaenda huko utakaukiwa.
Utakauka.
Utajua tu uko kejani uko peke yako, mkono tu ndio unaangalia unasema, leo wewe utakubali pam. Huko ni yule president yule.
Hata kwa hizi nyakati za Instagram, wanatoroka wengi.
Yeah.
Yaani anapiga huku alafu anakimbia Mozambiki, ndio huyu unamkuta ni Mbongo, amefika Nairobi, amechill.
Yeah.
Unashangaa.
Okay.
This is a different era, unajua.
Yeah. So hapo pia before to join tulikuwa tunaongea juu ya kuna huyu nini minister Azi, kuna Duale, unakumbuka Duale? Si unajua Duale?
Migori Suna or something.
Zi, huwa Suna huitwa nani?
Junet.
Junet. Kuna Duale.
Ah, okay, nimeconfuse.
Duale ni like the most vocal like Somali MP.
Wote wawili ni vocal.
Sasa Duale alikuwa anasema porn inafaa kubaniwa hata kuwatch online. Sijui kwanza acha tuanze na Joy.
Aha.
Is there, can that be put in the law? Like as an adult nikiwa kwa hao yangu sifai kuwatch two adults making love.
I think alikuwa anajaribu kupush.
Yeah.
I think it's a bill ameweka where sasa itakuwa hizo vitu ziblokiwe na Communications Authority.
Yeah.
So unajua inaweza block sites. The Communications Authority kabisa. So sites zote zikionekana tu ziko na porn ziblokiwa pale juu, such that hata tukiwa hapa hivi hatuwezi pata access.
Nigga, in 2021,
Yeah.
It's impossible.
nigga, I can
That can't happen.
Hiyo.
help you draft that bill. We can go pass it. And then you come to my house the next day.
Na uko nayo.
Tuna watch tu.
I'll have the latest HD 4K. What the fuck are you talking about?
Hivyo ndivyo wanajaribu.
Ah, kwenda huko.
Lakini sasa nilikuwa nataka kuuliza nani, TZ wako obsessed na porn kama sisi hivyo? Like, are there such bills trying to be passed? Like you should not watch.
It's really not that, you see, huko kwenye mko na a more detailed academic understanding of the whole scenario, okay? Huku bado wako na from the academic point of view, it's only a few learned friends ambao wako na a detailed understanding of this issue.
Yeah.
So here bado iko still a long way to go. That's why huoni watu wakipiga kelele ati about copyright this, copyright that. But it's coming because with digitalization as a disruptive outcome, it has affected also how this whole thing is going to turn out down the line.
See.
Because with disruption, it doesn't give a damn about the timeline you set for yourself. It has disrupted that. So you have to, how do we, you know? So this is the situation here.
Well, okay.
So eventually it's going to wind up foreseeably, vile unavyoelewa tu stories za digitali, ni kwamba it's all about having one portal, one stop shop kupata vitu vyote, si ndio?
Yeah, simply people just have to catch up. We live in a different time.
So hiyo ndio itaenda huko tu, kila kitu kitaelekea huko.
Hizo prehistoric thoughts of yours, sijui unafikiria vile magranbu yako alikuwa anaishi. Leave that alone. We are in a new world. Catch up or adapt or shut the fuck up and go.
Adapt.
Cause nini ukitaka kujua in a new world yani, Joy pole, Joy, hope hakuna clients wako na watching iko nini.
Ndio hivyo.
Sijali.
Lakini ukitaka kujua tuko in a new world, nakumbuka like the first porn niliwai watch haikuwa clear.
Kwa nini?
Alafu I think ilikuwa mpaka na shemales bana. I'm traumatized.
You make it so nice to be an adult.
Zi. Niko traumatized. Ilikuwa mpaka na shemales.
Ulipokuwa jamu ulikuwa unaweza kusema hivyo?
Alafu tukitoka hapo nikapata magazine, si ndio? Hii magazine ilikuwa na madem tu wa white. Najua. Used to jack off to that. Ikapotea. Eventually siku hizi tukapata zile tuko na save kwa hard disk.
Kwa hard, yeah.
Unakumbuka? Ikafika internet ikakaa nikazidelete. Alafu after kuzidelete nikaanza kuwatch professional porn actors. And can notice this is not real. These girls are not even wet.
Kwa job.
Sasa siku hizi natafuta amateur. Unachekia ni we are evolving with vile Saka anasema.
Way more. Yeah, you just have to catch up.
Tuna evolve with the times.
So they can block all these things.
Yeah.
We can even clear that everything from their house. But I'm telling you, in the next couple of years in the future, them shits will be downloaded in my head. What are you going to do about it? Zitakuwa downloaded kwa brain. Watu hiyo watakuwa wanatembea tu kwa streets kama wanaziwatch.
Unajua nini?
What are you going to do about that?
Hizi zote ni human interaction.
Yeah.
Yeah.
Hizi zote ni human interaction.
Mm.
Ndio maana unaweza pata chizi dem,
Mm. Yeah.
chizi hajijui jinsi tunavyojijua sisi, unajua?
Yeah.
Yuko world yake.
Mm.
Chizi hajui yuko uchi, chizi hajui kama amejinyea ama amejikojolea.
Mm. Mm. Mm.
Chizi ni chizi, si ndio?
Yeah.
Lakini umeharibu na hiyo picha umechora.
Sasa ukiona chizi kama huyo, sisemi kwa ile context ya maana ya pili ya mchizi wangu, nazungumza chizi ni someone who has lost their mind, yani mtu ambaye ni mwenda wazimu, tunasema mwenda wazimu.
Mwenda wazimu. Mm, mm.
Okay? Huyo chukua dem mwenda wazimu, okay?
Mm, mm.
Umfungie kwa keja na chali mwingine ambaye ni mwenda wazimu kama yeye.
Mm. Waanze jigiji.
Hata yani hawatajua amefanya, lakini nature itafanya nature, yani nature.
Mm.
Sawa.
Unapata tukio la kimataifa limefanyika, Ronaldo kachafuka mabao yake matatu, miezi 9,
Sasa
mtu ndio huyo ametokea.
umepaint picture interesting sana kwa sababu mpaka sana shindo sawa chizi dem atakuwa worried kana kaa kweli atakuwa hapo anacheza na clit na mechizi.
Hamna. That's what you see, that's what I'm talking about. This thing, ili tendo la kuprocreate, it's not about eroticism as such.
Lakini the dude will be there trying to
Ndio unaweza pata mtu anamwaga kama ndoo nzima ya lita 20, lakini hamna mtoto anatokea. Na unapata mtu amewhisper track kama Yin Yang Twins na wametokea mapacha.
Lakini still lakini kitu lakini unasahau mimi naona hata kama mechizi unapata dem amechizi uko jo nataka dogi nataka wagi do mufurahie ndio mufurahia hiyo kitu itakagi kujua kwa umechizi
Una kichwa kibovu.
wewe ndio umetupeleka huko. Yeah, iko nini susa magafungua njia tutakufuata tu tunaenda tu na wewe.
Napita nayo.
Yeah, so
Wewe unanitrick nikwe kama mapolitician wenu ati I was misquoted. Sikusema hivyo, nilichokisema ni kwamba yani unajua ifikiapo wakati wa ambapo kama vile nilivyosema
yeah. Hizo za kudodge kabisa.
The media when you misquote.
Yeah. So lakini ni poa. Hii nini tumehave, mimi nimehave a nice time. Shida ni niko na raiyaa wawili wale Zack, unless yuko passionate aongei, vitu yuko passionate anaongea. Mr. Joy ameenda pamenyamaza.
Yeah,
Sasa imeenda tu ni sisi wawili.
Sisi hapana.
no. See, I mean, nimeenjoy vibaya sana.
Ama mmeenjoy, I hope.
Kabisa kabisa mase.
Yeah.
Yeah, so no.
Because naona ni kama tume
This,
Tumeinteract fiti sana I think.
yeah, good content.
yeah. Joy hujaboeka?
Sijakuweka hata.
Oh, okay. Lakini unajua Zack vitu yuko passionate.
Ako hapo ndani.
Hey, 4K porn, nah, any
Hiyo tuna
yani next encounter
day, any day, any day.
tuwe na machupa fulani hapo mbele na mimi niwe na hiyo chupa chupa, yani tutaongea yani deeper zaidi.
Si ndio?
Yeah, tra nini?
Yeah, mfupa fulani iwe ni version yetu ya Drinks Champs, lakini sio Drinks Champs, yani version yetu, lakini sio Drinks Champs.
Kwanza uko da sasa hivi, eh? Yeah.
Eh.
Uko da wewe, si ndio? Uko da?
Dar es Salaam, katikati ya mji.
Yeah.
Yani hapa niko CBD.
Oh.
Ah.
Okay.
So mnafaa kubonga TZ kidogo na umse.
Yeah, at least
Zak, mpatie kule umetoka onekana shaenda.
We ambia huyu mtu nilitoka
Avipi msera bwana, usilete mbwera mbwera bwana, mpera mpera.
Si. Nasema maybe ashaienda village yenyu haujui. Maybe umetembea TZ ama umeenda tu
Umetembea mpaka wapi? Ama
TZ nimetembea kote kote kutoka Masaki.
umefika Moshi?
Wacha nianzie Masaki, Kinondoni, Mikocheni,
Ah, huko ni Dar peke yake.
Sinza, Temeke, Mabibo, Mabibo
Dar bado. Dar.
Singida.
External, Mbezi Kimara.
Singida.
Hapo ni Dar es Salaam hapo.
Hizo ni Dar es Salaam.
Oh, uko tu da.
Hujatoka out, hujatoka out. Oh.
Arusha.
Hapo zote hizo ni Dar. Arusha, of course, nimefika Arusha, nimefika Kimandolu, Sanawari, Tengeru,
Bas, hapo sasa home. Kijengea juu.
Manjiro, Kijengea juu, Kijengea chini, Unga Limited, Ngara ya juu, Ngara ya
Ya juu. Bas. Ungali
Unasikia hii?
chini, Imbaseni, Maji ya Chai.
To rewind, to rewind, to rewind, to rewind, to rewind.
Hapo sasa unaongea.
amejiuza.
Zi, to rewind.
Amejiuza.
Unga Limited. Umesikia hata Zaka ja
Unga Limited.
Haitwi Unga Limited.
interrupt. Wako at home.
Mwaf, mwaf, mwaf.
Eh?
Wewe unajua mambo ya hood.
Sisi inanibamba, inanibamba.
Unakumbuka kipindi cha kwetu ukija Buruburu, for example, ukiwa Buruburu, ukija useme ati Buru.
Yeah.
Yaani ile intonation tu ya ile ru ya mwisho inakukinda.
Yeah. Yes, ndio manibamba na Unga Limited.
K South.
Yeah.
Kama vile K South.
Eh,
Kulikuwa na K South, unajua kulikuwa na wale walikuwa wanasema K South, lakini kuna wale walikuwa wanasema K South, unajua?
eh,
Sasa ukisema K South wanajua wewe ni wa upande huu, kama Crips na Bloods.
Yes.
eh,
Arusha.
Umeelewa? Sasa pia kuna hicho kitu pia katika kumention hizo sehemu pande hii.
Yeah.
Unaweza sema Unga Limited. Ukisema Unga Limited, unaweza kula
eh.
Umepotea.
kibare. Unga Limited.
Huko ni Unga Limited huko.
Umejiuza.
Oh.
Unakula visa.
Mianzini,
Yes, nilikuwa naambia Zack pia kuna kamjaka kalikuja, kalikuwa kanasoma huko kasema Morogoro.
Morogoro.
Morogoro. So I guess ni vile tu umesema kila
Mazee ukisema Morogoro ina sound kama unataka ugoro.
si ndio jo? Ikisemekana na kijaka. So tukimalizia, any mainstream artist unataka kuwork na yeye huko TZ? Because me, wacha kwanza ni interrupt. Hapa Kenya na feel kuna watu wawili, of course I hope energy zenyu zinaweza realign, but na feel ni kama ngoma na Kevo K-Force, alafu another ngoma na Khaligraph inaweza kuwa dope sana. But that's me wishing. Now let's talk about TZ. Sitaki kuput Kevo K-Force, unamjua?
Huyo wa kwanza ulimention ni nani? Huyo kabla ya K-Force.
Kevo K-Force alafu Khaligraph Jones, hao wawili. Au tu nimesema.
Hao wawili, yani hao since mimi nimetaka kufanya kazi na hao wawili since wapi?
Yeah. Yeah. Oh, okay.
Hey,
Can you believe that?
Let's wacha tu put out there, yani.
what?
Naweza taka kusikia kwa hizo ni zako za bounce.
Since wapi?
Yeah. Okay.
Since wapi? Kwa sababu they were all dope at that time.
Yeah.
Of course, Khaligraph pia had his own style hapo. There was K-Force naye alikuwa hapo Ecstatic.
Yeah, yeah.
Ecstatic Samuels. Actually, with those three, I was thinking of a few G's. Unajua?
Yeah, hiyo ni kwa dope, hiyo ni
Yeah.
Ah, inaweza kuwa dope sana.
kwa dope.
Yeah.
When I saw those three at Wapi,
That ni
Make the beat, we'll make
that's
skiza, we
it happen.
what I saw.
make the beat, si kile tadu unaturushia, tunaitusha kwa inbox ya Xtatic, Khaligraph na Kevo K-Force.
We'll make it happen.
Alafu nasema Mandugu Digi, haya yenyewe tu unajua tu jina Mandugu Digi.
Yeah.
Hiyo ni kitu inafaa ku happen.
Kiza.
Nianza kwa dope sana.
Kiza. Angalia hata, it's also about the overall package, Omera. We're not looking only at the lyricists.
Yeah. Yeah.
We're looking at also the guys themselves. They are individuals who are good at what they do, and they stay on their own lanes.
Yeah, yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Khaligraph stays on his lane, K4 stays on his lane, and official Ecstatic anaketi kwenye lane yake, and she doesn't care whether sijui unafanya nini.
Yeah.
We kuja hata na Lingala, Ecstatic will be Ecstatic.
Yeah, yeah.
We kuja na Ndombolo, Khaligraph will be Khaligraph.
Yeah, yeah.
Kuja na rock, K4 atakuwa ule ule K4.
Yeah, yeah. That's why sit may put out there, so
Hauoni hiyo kama ni ya Pras? Hauoni kama hiyo ni ya Pras, Lauren, Wyclef kind of,
I guess now the ball, ndio
Mojo.
The ball is on their court.
tumesema the ball is in your court. No, no, no. Unajua, lazima ianze na beat.
Anze
Kwa hiyo proposal imepita.
Yeah, the ball is in your
Si ndio? Anza na beat, alafu sita distribute,
Kumbe I was right.
eh?
alafu afterwards the paperwork itafanywa, alafu story kuisha.
Pepa wakitafanya, yeah.
Job iko kwa mtayarishi.
Si ndio? Sisi
Okay, let's make it happen, Mwaf.
Yeah, there's a
yeah.
Sawa.
lawyer here.
Kila kitu kwa hapo.
Yeah, kila kitu we si ndio?
Split sheets tunatengeneza hapa faster faster.
Ukirusha tu beat mi naisambaza. Na niko na zero stakes in it, but still I just want to nene.
Haya.
So there is that one. Alafu a mainstream artist walozataka kuwork now TZ mainstream. I mean either singer, rapper.
Okay, kiukweli singers nataka kuwork na Nandy kiukweli. I wanna do a Nandy record kwa sababu najua vile naweza fanya na Nandy a bounce beat.
Yeah. Okay.
A proper modern bounce beat. Wacha zile za uhengani za upara. Yani ya sasa hivi ya kama hit boy kind of bounce. But with African in it, unajua.
Yeah.
Bongo flavor, sheng in it.
Yeah.
Yani ni I'm looking at it holistically. Ukiangalia tu Tanzania or Swahili, or I want it to be a worldly thing but representative of who we are as a region. Because mbali na kuwa just mere countries, we are a region.
Okay.
We have a regional voice. Look at the bigger picture. Ndio tunaweza kuwa KE, TZ, Uganda, Rwanda, lakini watu wakizoom east huku wanaona hizo sehemu zote kimjumlisho.
Yeah. Yes.
We have a somewhere tuna style zetu tofauti, lakini kuna somewhere tunakutanaga katikati if you think of it. Because hicho kitu ndo watu wanaangalia from outside across the Atlantic.
Okay. Ah, weza kwa dope, inaweza kwa dope. Nandy, Mandugu Digi.
So I'm glad that kwamba uko na mimi kwa hilo, because that one would be something. And you know this, Khaligraph has his own management, Xtatic has her own arrangement, K-Force has his own gig, kila mtu yuko kwa lane yake.
Yeah. See, I think nani mtu hapo ingekuwa tricky ni Xtatic, but Xtatic alitoka from the Sony deal.
But
Khaligraph is his own boss, Kevo is his own boss. So if they want to do it, they'll do it. And Khaligraph loves rapping. That nigga loves rapping. I don't think kuna beat tutampatia aseme like Z. Yeye anapenda kurap.
hata Kevo, what can all those three
Kevo anapenda kurap. Those, yeah, mi wale naweza ongea comfortably ni hao wawili, 100% sure.
are triplets.
Those two niggas rap 24/7 and they are ready to rap. So hapo si shida. Xtatic ndo sijui kama she still loves rapping ka kitambo. Yeye nitasema I don't know.
You know why I'm picking Xtatic?
But the two, yeah.
Ningeweka Saru wa Manyaru, lakini ingekuwa ni distance relatives, unajua, to the ideology, because she's already a continuity of something.
Yeah.
Lakini Xtatic ndio mwenye ni contemporary wa hawa wawili, kwamba they will all three of them look at each other as peers
Yeah. Yeah.
and that they are held highly in esteem kwa kile kitu tunajaribu kudo all these years.
Yeah.
You are a witness to that.
Yeah. Plus sisi Zack.
So we can't sleep on that.
Plus me, I think me and Zack met Xtatic and Khaligraph on the same days.
On the same day, yeah.
Unakumbuka? Yeah, ile ilikuwa MC Africa.
You see?
MC Africa.
MC Africa, South Africa.
You see?
Najua. So we met them on the same day. So yes, we know is that. But as I said, the
So we have a collective responsibility on that one, that we need a regional product that puts those triplets on a pedestal, not as a super group ambayo sijui ati they have to relinquish their careers for each other, no.
okay. Yeah. Yeah.
But for them to just zero in and do one project together and let it serve its term, and like the firm did.
Yeah. So now, sasa unajua what would even be crazy ni Xtatic, Khaligraph, Kevo K-Force, and Nandy on the chorus. That would be crazy. But hiyo haiwezi happen.
Look at that.
Hiyo acha nisahau hiyo. Hiyo so but tumeshukuru.
Hiyo ya Nandy, no, we can make it happen. Penye nia pakosi njia. Ama umesahau wewe Mswahili bana, mbona uwaeleweki hawa?
Yeah. Yeah. That would be some shit.
Nitawaambia bana, watusikizi bana. Hawa watusikizagi sisi wa Tanzania.
Penye nia pakosi njia.
Wanaona sisi ni mafala bana.
Hata Mugumo tree ilianza kama fedha. Ukikaona kwa ground kameplantiwa ni kama kafedha, lakini ilikuja ikawa Mugumo tree, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo huwezi sema kwamba Nandy na hiyo combination ya our Fugees sijui nimeshinda kuwaita hata jina.
Kitu funny ni project kama hii, mse kama the OG Akipiga simu TZ, niko sure Nandy atarukia hiyo chorus chap chap. So I think vile tu umesema penye ni hapa na njia ama
Pana njia.
Hapakosi njia.
Penye nia, where there is a will, there's a way.
Penye nia.
Where there's a way, where there's a way, there are wills.
So that would be crazy, man.
Okay.
Alafu hiyo ngoma inafaa tu kuitwa Iko Nini. Hey, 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 hey.
Iko
Hiyo tumeipush sana hiyo.
Na sawa, askofu nakuona askofu umebaptize tayari, ushabatiza.
Like ilikuwa conceived on a couch yani.
Yeah. Yeah.
But ni poa sana. Ni poa sana connect na wewe. Tumeshukuru Classics kibao.
Mazee,
Nini, of course rap kwa MIC. Hiyo ni Shakindi aliproduce ama nyote wawili?
bado tunaumwa.
Rap kwa MIC.
Oh, okay, rap kwa MIC ni Shaki. I give credit to Shaki on that one.
Yeah.
Aliproduce kwa Steve Omindes, Soul Child Records in Langata.
Yeah. Cause kwa hip hop classics za Kenya top 10 hiyo ngoma haiwezi kosa.
Hiyo haiwezi kosa
Haiwezi
Hiyo haiwezi
ya.
kosa
kosa hiyo.
Yes.
Of course Ndai, according to mimi Ndai haiwezi kosa.
ndaye.
Kazi yako tu.
Ndaye niliproduce na yeye.
Yeah. So tunaona cheki tayari kwa top 10 Mandugu Digital washachukua ngoma mbili. Nioni kwa jua tujafikiria. By the time tunafikiria top 10 ya Kenya, Mandugu Digital kwa ngoma ka 5, unajua out of 10.
Yeah. Yeah.
So kazi safi sana. Sawa.
Man, I appreciate, man. Now I appreciate pia nyinyi mazee kile mnachofanya mazee, trying to connect, to create this kind of connectivity na watu tuko nje.
Yeah.
Unajua mimi ati mimi niko TZ next door, ati niko diaspora.
Yeah. Tunakusikiaga tu.
Diaspora nilikuwa nafikiri mazee lazima ulale siku 4 uamki ufike.
Yeah.
Lakini unavuka tu border uko diaspora.
Yeah, wewe ni
Diaspora.
So yani ni vizuri mnajaribu kuendeleza hizi conversations so that we need to keep, like I said, we have a collective responsibility ya kuhakikisha kwamba ile quantitative qualitative realization ya ile kitu tulikuwa tunataka kufanya na hii kitu, kama hiyo idea hii tumeongea Khaligraph, Kayvo na Xtatic.
diaspora.
Unaona hiyo ni ya super group,
Yeah.
Yeah.
unajua super idea.
Yeah.
Yani sio tu idea ati oh kuja ati oh piga boom bap, mpe beat ya Nasi is like atuchanie tufurahi. No, it's not like that.
Zi. It's good music.
Hii ni kitu fulani monumental, yani inafaa approach ya Picasso
It's about good music. Yeah.
Yeah.
Yeah, it's about good music.
ndio iwe business.
Unajua, cause hata nini, like one of the songs inanifurahisha saizi, it's more of bouncy, something haifai kunifurahisha. Niko sure like even kuna mafans wa Iko Nini walitoka mwafa nasikiza vitu za udu. Kuna hii ngoma najua naijua, Jovial Demo wa Kenya, si ndio? Jovial ameduna Darasa mse wa TZ.
Aha. Yes.
Usiku moja na we, usiku moja na we.
Yes.
Hakuna dem aliniitisha usiku moja na mimi jo siku zangu. Kianga aliniitisha more than one night. But I understand what you're saying.
Mazee pelekeni mwafu Lidos after this.
Zizi niko sawa jo mtu wangu.
Kuna curfew bana, curfew.
Kuna kafi, the only person anaweza move around saa hizi ni huyu msee.
Ni huyu lawyer.
So kaa waswana iwatch. Huyu lawyer yeye anaweza move sisi.
Watafutie bwana wasign kitu bwana, release form.
Niwaandikie ka kitu.
Waweze at least kupita pita na wewe.
Yeah.
Si bado lazima tuende to we report to a woman after this. So
Karibuni Dar es Salaam, hamna lockdown huku.
that's one of the dreams.
Kuna restrictions fulani fulani lakini hamna lockdown.
That's one of the plans we have.
Yeah, za Iko Nini tunataka kuja on ground pia yani.
Zaikoni. Tutakuja on ground, Dar es Salaam.
Yeah, kutravel travel East Africa.
Ni vizuri, alafu mtapokelewa vizuri, watu wako receptive.
Yeah.
They will not be abrasive to you, watakuwa welcoming, mtakaa, yani it's a lack a bit, unajua ile upwani yani ni kama Mombasa, kuingia ni harusi, kutoka ni
Yeah, and I have a whole family there, so.
Alafu nini? Yeah, alafu Zack.
unapata ume miss flight, unapata umechelewa sijui nini, ulisahau kamera inabidi urudi, kwa hivyo hatuondoki, yani hivyo hivyo hivyo.
Plus unajua Zack huwaga anajua kuflip hiyo switch ya Kiswahili yenyu. Muonaga kibonga na any Tanzania wako the same red yani.
Yeah. Ana change.
So tukikuja huko Zack nitakuwa kiongea, mimi nitakuwa tu nimenyamaza.
Tunanyamaza.
Kwa sababu hata jua usi mmoja wetu.
Akishasema tu nam, ukisikia tu amesema nam, ujue ametoka Nairobi.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Oh.
Uko Dar.
Yeah, okay.
Ukisikia tu ametumia tu neno nam, ujue amewaacha huko. Sababu imagine ati Nairobi, imagine ati Dandora phase 2. Ati tunakutana na ule Diogoya Alafu Diogoya mwenyewe amebeba kiratu huko, si ndio? Alafu kiratu chenyewe, alafu anakuambia ati nam. So utamwambia, ah, nam, wewe ngoja utuelezee umetoka wapi, si ndio?
Alafu unajua umebreak record gani? The longest podcast ever na the 24th episode. So inamaanisha tumegraduate.
24, yeah.
Oh, yeah, talk to that.
Yeah, tumegraduate jo.
Nitatoast na juice ya omena.
Yeah, the nini jo. So asante jo. So asi lazima tukuhepe. Use wewe unaweza tubongesha maa kesho eh.
Salute sana.
Yeah.
So acha tukuhepe.
Yeah man, we got a lot to talk about, lakini mbali na hivyo talking about, tuko na lot to do as well.
Yeah.
Kwa hivyo ni vizuri, huu ni mwanzo mzuri.
Okay.
Let's hope it spins off into some wonderful spin-offs.
Sawa, tuma beat.
Nitatuma beat na beat.
Okay. Iko Nini.
Eko nene.
Iko Nini.
Salute sana. Iko nini? Kwani ni kesho?
Yeah. Hizo.
Wazi wazi.
Salute.
Salute, salute.
Salute guys. Timu hiyo nasema ni chama kubwa, timu kali.
Poa.
Kamati kuu ya maangamizi. Aminieni sana, believe that.
Wazi wazi ja.
Wazi wazi.
Aja kitu moja na judge ya Ambrose jo. Kaza ange insist. Ange tukipa hapa jo.
Tukiendelea kabisa
Oh,
Tungeendelea but imekuwa dope sana, imekuwa dope.
yeah, 'cause now unacheki tuna use the free version of Zoom.
sana.
Yeah.
So ilikuwa
See, as long as ni mtu mmoja hakunaga time limit.
Ina nini
haina time limit. Yeah, 'cause
Yeah, wangejoin watu wawili, 40 minutes pap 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 ingeshinda
ingeharibika.
oh, 'cause it keeps doing that when I'm talking to my family.
ikikata. Because it's a lot of people, si ndio?
Many people, but one person iko
Yeah,
Yeah.
sawa.
One person iko sawa.
okay, then I didn't know that. So me, I was like, I'm just looking at it. I'm like, I'm looking at the time. I'm looking at it. I'm like, sitaki ikatike.
Yeah. Hata wakuwe watu wengi na wanatumia kamera moja.
Yeah.
Kamera moja tu hiyo.
Hakuna shida. Lakini as soon as ni two people, story kuisha 40 minutes.
Ah.
So ina turn into like a whatever.
Ah. A conference or something.
Hii ingine wana assume tu, huyu hakuna kitu anaduia maana. That's why yuko wako watu wawili.
Mm.
So ilikuwa Iko Nini episode 24.
Mm. Four.
Tumebambika sana. Mr. Joy hapa ametupatia
Joey.
Yeah.
the perspective. Lakini lazima pia tumuulize kuna kitu moja uliwatch wewe waga fan wa Iko Nini. So uliwatch ile episode kwa nabonga na Zack juu ya kupost kwa Pornhub.
I think so, yeah.
Zack akifikiria kuna do kwa hiyo kitu, nikimwambia z hakuna do.
Really? You have to watch the commercials. Alafu na usiskip.
Bwana, na usiskip ad jo, lazima watu wakiondoana. Lakini sasa hizi ma bills za Kenya inamaanisha mtu aki upload video yake kitu kama Pornhub, hizi raya zinaweza kufuata. Na sasa yuko under Pornhub.
Tuseme tu ukweli in terms of just the law the way it is, itakuwa ngumu. But you know Kenya vile iko.
Kwa sikio na kuuliza watu, wewe uliniona wapi? Pornhub ulikuwa unatafuta nini huko?
Ulikuwa unafanya nini hapo?
Kwa mimi mwenyewe sijaijiona huko.
Wewe mwenyewe.
Alafu unajua KRA pia haiwezi kata tax. Ikikuja ajali.
Kuna utaambiwa sijui hiyo digital tax ama kitu kama hiyo.
Ajali imetoka wapi? As long as unalipa tax, hata kama umejianika huku nje, tunafaa tu ku create jobs.
Sasa KRA iko na unit ya kuwatch nini?
Tuache mambo Yeah?
Ma OnlyFans ni nini wakitafuta wake?
Wanafaa kuwa na unit kaa hiyo jo.
Kaa hiyo ya kutafuta Wakenya wa
Wakitafuta wa Kenya jo.
Maybe iko bana.
OnlyFans.
Alafu
But see, hata wakipata Wakenya, it will just depend on like the terms hizo, the time terms of agreement. Juu kaa nili upload huko, siku uploadia hapa.
Bas,
Lakini kunafaa kuwa na nini? Si cheki na kuja wapi? Kaa cheki na kuja ukiwa hapa Kenya. Nafaa kuwa ni shida. Alafu waandike mseka nani VIC. VIC si waga mtu wetu. Yeye ndio kazi yake ni watch ma porn za Kenya. Na kurecord. Uko na views ngapi?
Ana calculate.
Uko na views 50 na huyu bado anapata 3 bob. Huyu anafaa tu anatumia Vaseline. Iko Nini.
Iko nini?